Well, unafahamu issue ambayo ina trendi ama imemake headline sasa hivi ni kuhusiana na Shilole kumpelekea Diamond Platnumz mdada ambaye anadai kwamba ni shabiki yake kutoka huko Paris na alitamani sana kumwona Diamond kwani ni mtu ambaye anampenda. Kwa hiyo kwa upendo wake Shilole akaamua kumpeleka mpaka pale sehemu ambapo Diamond alikuwa kikazi zaidi pale Hyatt kwa ajili ya kuelekea, I mean ilikuwa ni kuelekea uzinduzi wa kuzindua albamu ya Mbosso Definition of Love. Kwa jana walikuwa pale wana praise Wasafi ama WCB na mambo mengine kama haya. Sasa issue hii imezua mjadala mzito hasa pale baada ya Mama Diamond ama mama yake na Mama Dangote kuzungumza kuhusiana na hilo kwamba amekwazika na amekerekwa zaidi na zaidi kuhusiana na jambo hilo, hajapendezwa Shilole kufanya hivyo. Sasa reaction ya watu ni kubwa sana, kila mmoja anazungumzia kwa mtazamo wake. Wengine wanamsema Mama Dangote kwamba leo hii ndio umetambua kwamba mwanao ni kioo cha jamii, yote unayoyafanya hayo kuhusu yule mzee Abduli, kuhusu sijui nani kumchagulia mtoto wako wanawake sijui nini, yote ulikuwa ufahamu kama nyinyi ni kioo cha jamii kwamba mnafuatiliwa, sijui kumbagua Dylan. Sasa lakini kuna wengine kweli kabisa wamemuona kwamba yeye Shilole amekosea kufanya hiko kitu kwa sababu sio taratibu, na ndio maana hata Diamond Platnumz design fulani hivi kama hakufurahishwa na mambo mengine kama hayo. Sasa bana, hapa nipo na ex husband wake ama aliyekuwa mume wake Shilole ambaye ni Uchebe, naye ametia neno kuhusiana na hili, ila sasa hilo neno lake yeye sasa hajamtagi mtu, lakini kutokana na ndio issue inayoendelea, alafu unafahamu kama ni watu ambao kidogo hawawezi kuzungumziana kwa jema. Ni kwamba ushafahamu kwamba ni maex ambao waliachana si vizuri kwa namna ambavyo waliachana vibaya. Kesi ikawa kubwa sana, issue ikawa trending sana. Sasa kila mmoja mpaka dakika hii hakuna anayemzungumzia mwenzie kwa uzuri. Ina maana ya kwamba mafumbo kama yote na mambo mengine kama hayo, na ndio maana Uchebe akaamua kuingilia kati haya mambo, na sio kuingilia kati kwamba anamuonea huruma kama ex-wife wake ama ni nini, rafiki yake wa karibu ambaye anamfahamu vizuri. Hapana, ni kwamba ametuma bonge la cheko kitu ambacho amekiposti. Jamani, wote anasema jamani, kumbe Uchebe bado tu unafuatilia maisha ya Shilole, kwa nini usimwache aendelee na maisha yake? Kitu alichokiposti na caption aliyoandika ni dhahiri kabisa kwamba bado anamfuatilia sana Shilole, kwa sababu angekuwa ni mtu ambaye hamfuatilii, sidhani kama angeacha tu haya yapite. Yani angeacha Shilole apambane na dongo lake mwenyewe, apambane na hilo mwenyewe, lakini kitendo cha yeye kuingilia kati kweli kabisa, alafu kuandika kitu kama hiki ama kuposti picha hiyo, I mean kuposti video ya Diamond akiwa anacheka, kweli kabisa kila mmoja amemtoa akili Uchebe. Wengine wanasema anatafuta kiki, wengine ndio hivyo. Anyway, nitakupitisha kwenye kila comment ya mmoja mmoja, lakini right now pata kufahamu kitu ambacho amekiposti yeye Uchebe kupitia Instagram yake. Well, kupitia Instagram page ya Uchebe ameposti video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz anacheka sana, alafu akiwa ameshikilia kinywaji cha Pepsi, ile takeaway ya Pepsi kama unavyofahamu ni brand ambassador wa Pepsi. Sasa ni kama unavyofahamu hii video pia sio ya mwaka huu, ni video ya muda mrefu sana na watu wengi sana huwa wanapenda kuitumia ambapo wamekuwa wamefurahishwa na jambo kwa kejeli ama kufurahi tu kawaida, unaona. Na ni video ambayo ndio ililetaga ugomvi kati ya Clouds pamoja na yeye Diamond, ama kati ya brand hizo mbili, ama kati ya media hizo mbili, Wasafi pamoja na Clouds, ndo watu wakagundua kwamba watu huenda wana beef, hawapendani na issue nyingine kama hizo. Ilitokea kipindi cha nyuma kidogo, sitaki kuzungumzia huko, lakini kitu ambacho amekiposti ni kwamba ameposti video ya Diamond akiwa anacheka sana. Ina maana kama yeye ni mmoja wa watu ambao wamemcheka Shilole na sio kumpa pole kwa kitu ambacho amekifanya, ni kama amemkejeli, ni kama naye pia amemshusha hadhi, ni kama naye amemkandamiza kwamba yani amecheka sana sana kwa kitu ambacho amekifanya, kwamba ni cha aibu ama cha nini, mimi sijamuelewa. Alafu the way comment yake ama caption yake alivyoandika, alisema tatizo sio yeye, tatizo muongozo wa aliye naye. Say ayeye. Yaani amemaanisha kwamba tatizo sio yeye Shilole, ila ni muongozo wa aliye naye. Sasa aliye naye ni nani ama anaongozwa na nani sasa hivi? Ni yule Romi ambaye ni mpenzi wake kwa sasa hivi. Na unafahamu kwamba Uchebe hilo jambo hawezi akalifurahia. Unajua hata kama tayari mlishaachana, kuna ile hali fulani hivi hautaki kumuona mwenzako akiendelea mbele na issue nyingine kama hizo. Sasa kwenye comment huku watu wengi sana kwanza wamecheka.
Umeona, kwa kitu ambacho amekiposti Uchebe. Lakini wengi sana comment zinasomeka hivi. Huyu hapa anasema we naye unafurahia nini kwa Shishi, kwamba wewe ndio ungemuongoza nini wakati macho yako muda wote yamefumba. Huyu anasema unangoja upate kiki kupitia Shishi, kwanza tulijua umekufa. Je, anaume zima kama jike bwana. Jamani. Huyu mwingine akamwambia huna akili. Mwingine akasema na wewe mtoto wa kiume acha mambo ya kike, wewe ungekausha tu, sio kila jambo ulivalie njuga. Mwingine akamwambia nilijua tu. Jamani, watu wengi wamemshusha hadhi, wamemwambia anakuwa kama na akili za kike, sijajua na maana gani. Huyu hapa anasema bomu. Mwingine akasema ulikuwa unasubiri kwa hamu upate la kusema. Mwingine akasema da, mpaka leo hujatoka kwa Shishi, pole kijana, kazi unayo. Mwingine akaandika kumekucha. Mwingine akasema mwingine akacheka afa akaandika hivi kumbe bado unateseka. Mwingine akasema yani bado unateseka jamani, kweli nimeamini kuachwa kunauma sana. Mwingine akamwambia brother Uchebe hapo roho yake kwatu. Mwingine akasema hili bomu limemfikia mlengwa. Mwingine akasema kumbe mpaka leo namfuatilia Shishi tu. Mwingine akasema bro Uchebe mimi nakukubali sana. Mwingine akasema kwamba pole, I mean pele limemkuta mkunaji sasa. Mwingine akasema umepata la kusema ka. Huyu anasema makubwa. Mwingine kumbe bado namfuatilia, pole bro. Mwingine akasema nyie Uchebe ndio nini sasa kumsema Shishi? Unaona comment nyingi ndivyo zilivyo. Huyu hapa anasema move on already mister. Huyu hapa anasema bado naumia handsome boy jamani. Huyu hapa akasema wewe kama bado unateseka wenzako wanapendana, umekomaa kila sekta. Aha. Anawe mwingine akasema Ustadhi Majungu hapo unamcheka Shilole. Huyu akasema roho inakuuma hapo, umejipigia debe kuwa wewe ulikuwa unamuongoza mwe. We kaka please move on, unatia huruma. Kwa unaona the way jinsi watu walivyomshambulia, unaona? Kwa maana ya kwamba watu wamemshambulia Uchebe kwa maana kwamba naona kama anatafuta kiki lakini bado haja move on, bado anamfuatilia yeye, anamfuatilia sana Shishi ambaye ni ex wife wake ama ex mpenzi wake, unaona? Yaani kwamba anamfuatilia sana popote pale, na ndio maana hata hapa design fulani hivi ni kama yani amemcheka sana, ili tu watu wapate la kuzungumza kwamba ina maana yeye ndo alikuwa anamuongoza zaidi Shilole, kwamba yeye ndo alikuwa final say yake na alikuwa anamuongoza katika mazuri. Ina maana huyu muongozaji aliyekuwa naye sasa hivi ndo amempotosha ama akili kidogo ameipombaza Shilole mpaka kufanya vitu kama hivi ambavyo kweli kabisa vimekera jamii. Huyu hapa anasema mwanaume ulikuwa na ngoja niachane naye. Kwa ndio hivyo, watu wengi sana wamecheka, lakini wengi sana wamemponda kwamba hebu try to move on, mbona wenzako wanapendana, wewe kwa nini kila sehemu unamfuatilia Shilole? Hili ndio lipo. Lakini pia Shilole design fulani hivi anafuatwa, yani hata katika posti zake Shilole anazo post kwenye Instagram page yake, kama nimeona posti ya mwisho watu kwenye upande wa comment wanamwambia bora hata ungempeleka huyo kwa dai, yani alimposti mrembo fulani hivi, unaona, ambaye ni balozi wa Usonji Tanzania, ametembelea pale kwenye na Miss Tanzania wa mwaka 2020 mpaka 21, Rose Manfere alimtembelea pale katika Shishi Food yake. Kwa hiyo akaandika kwamba amefurahi sana kutembelewa na huyo Miss Tanzania. Unaona, kwa hiyo watu wakacomment pale, wakaja na reaction zao mbovu mbovu kwamba na huyo humpeleki kwa Mondi akapate picha ya ukumbusho, unaona. Wengine wakacomment wanasema dada Shishi, umeona ujumbe wa Mama Dangote au ni kutagi? Mwingine akasema sasa huyo ndo ungempeleka kwa Diamond, sio lile sanamu la Paris. Huyo hapa anasema Mama Chibu anasema hataki mazoea na mwanae. Huyo akasema vipi yeye watamani kumuona Diamond jamani, mpeleke akamuone. Kwa unaona reaction ya watu, yani watu bado wanamchokoza, wanamfuata Shilole popote pale alipo ili mradi tu aweze yani na yeye azungumze kitu kuhusiana na ile. And of course Shilole hawezagi kunyamaza. Kwa ngoja tu tusikilizie. End of the day anaweza naye kuzungumza jambo lolote kuhusiana na ujumbe wa Mama Diamond kuhusiana na yeye Shilole kwamba hakupendezwa kwa kitu ambacho amekifanya. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi baada ya ex-husband wake ambaye ni Uchebe kurusha dongo kwa Shilole? Uta drop comment yako kuniambia, lakini pia usahau kusubscribe na kutufuatilia kwa namna moja ama nyingine kwa update nyingi za kijanja za burudani utazipata hapa. Sina la ziada, nikutakia.